Zangu wapendwa, katika maisha kuna mambo yanayotokea mara kwa mara ambayo si mazuri, lakini baadaye yanagundulika kwamba ilikuwa ni baraka. Ilikuwa ni baraka kweli. Wakati natokea tunaweza tukasema ni kitu kibaya, lakini kumbe ilikuwa ni baraka. Tumesikiliza somo la kwanza linalomhusu Yusufu na ndugu zake. Akiwa mdogo, Yusufu alipendwa sana na baba yake kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mwisho, ni mtoto wa uzeeni. Alimpenda sana kiasi kwamba ndugu zake wakamwonea wivu na hasira na wakawa tayari kumuua kabisa. Lakini basi wakashauriana, badala ya kuua huyu ni damu yetu, tumuuze. Wakamuuza, akaenda na wafanyabiashara walikwenda Misri. Basi akapotea, baba yake wakamwambia uongo kwamba mnyama amemrarua amekufa. Basi akawa amepotea hivyo. Katika familia, sijui wazazi wanawapenda watoto wote, lakini mara moja moja unakuta mzazi anampenda huyu kuliko yule zaidi, sijui inakuwaje, lakini ndio hivyo. Lakini sio kwamba wote hawapendi, wote wanapendwa, lakini anakuwepo labda mmoja ama wawili wanapendwa zaidi kwa namna ya pekee sana. Ndivyo basi hiyo ilileta nini? Ilileta wivu katika ndugu. Na basi Yusufu alichukuliwa kule Misri akapotea. Hapakuwa na mawasiliano kama sasa hivi kuna Facebook kamtafuta, kuna Instagram sijui nini, hapana. Ikawa ndio kimya hivyo. Basi njaa ikatokea, wale ndugu ilibidi waende kule Misri. Na kule kuenda Yusufu, Mungu alimbariki sana. Akawa ni mtu mwenye busara, mtu mwenye kutafakari ndoto, kiongozi mzuri kiasi kwamba Farao akamweka kuwa kiongozi wa kusimamia mali zake kama msaidizi wake vile, mtu muhimu sana katika utawala wa Misri. Basi katokea ndio hivyo, njaa ikawapeleka huko. Njaa ni kitu kimoja ambacho ni kibaya, lakini kinatufanya kuwa humble, kuwa wanyenyekevu. Wakaenda bila kumjua, lakini ndugu yao Yusufu akawafahamu, lakini alitaka ajue kama wamebadilika. Akafanya njama, akaweka kikombe kwenye mkoba wa mtoto mdogo. Basi baadaye akawafuata akasema, mbona tumewatendea mambo mazuri na nyinyi mmelipa kwa mabaya? Basi wakawa tayari hata kufanya malipizi. Wakamsimulia kwamba lazima aende na mdogo wao wa pili mwingine, vinginevyo babaye atakufa, nampenda sana. Akalia Yusufu mbele ya ndugu zake, kalia machozi. Tutasema pengine wanaume walii, lakini kulia ni kitu kizuri muda fulani. Wanaume tunastahimili, lakini maumivu yanakuwa ndani. Mara kwa mara ni vizuri kupata muda, hata kama umejificha, kama kuna jambo limetokea limekugusa sana, machozi, kulia ni sehemu ya tiba. Ina faida kubwa sana kuliko mtu unatunza tu mambo moyoni. Kwa mtu akishalia ameatamka amefanya, basi unabaki huko huru. Basi akakiri kwamba yeye ndiye Yusufu ambaye alimuuza zamani. Akaulizia habari za baba yake na ndugu zake, ndio hivyo wakapatana. Hebu fikiria ni wewe, huyu ni mtu ambaye amevunja ndoa yako, huyu ni mtu ambaye amekusingizia halafu kapoteza ajira, huyu ni mtu ambaye katika maisha ya siasa alikufunga, alikufanyaje, alikunyanyasa, halafu sasa ukaja ukapata nafasi ya kuwa na nguvu za kumfanya chochote anachoweza kumfanya, utafanyaje? Utalipiza? Yusufu alikuwa na uwezo wa kufanya anachotaka chochote, lakini akachagua huruma, akatanguliza upendo, akatanguliza upendo wa ndugu zake na huruma na msamaha. Msamaha ndio jambo msingi ambao tunatakiwa kuongoza maisha yetu. Mara nyingi tunafanyiwa vibaya, lakini msamaha pengine sio kwa ajili ya wale waliotukosea. Msamaha ni kwa ajili yetu sisi tunaosamehe. Unaposamehe unashusha mzigo, ni kwa ajili yako.
Lakini kama usamehe kwamba shangazi kanifanyia hivi nilipokuwa mdogo, mjomba kanifanyia hivi, yeye kaenda anaishi maisha yake, wewe unapokumbuka unalia, unahuzunika. Nani anayeumia? Nani anayepata vidonda vya tumbo? Nani anayepata stress? Nani anayepata pressure? Ni wewe ambao umegoma kusamehe. Kwa hiyo msamaha sio kwa ajili ya wale, msamaha ni kwa ajili yangu mimi hapa. Nikishasamehe najiweka huru, na hapo tunapata nafasi ya kuendelea. Mfano wa dada rafiki yangu mmoja kule Arusha, wakati nasoma, alikuwa anaishi kwa shangazi yake, akamsingizia kwa mjomba. Alipokuja mjomba akamfukuza nyumbani, akatafuta tafuta sehemu ya kukaa, akapata kwa rafiki yake, kapambana maisha, kapambana kapambana mpaka akasoma, akaajiriwa, akawa anafanya kazi za maabara. Baada ya hapo muda umeenda, kata story short, ikafika muda sasa huyu dada kuolewa kwenye harusi, ndugu akaenda. Sherehe inaendelea, shangazi alikuwa nje. Sasa kaangalia, mbona simuoni shangazi? Kumtafuta amekaa nje. Shangazi, mbona uko nje hutaki kuja kusherekea? Aseme mimi niache tu hivi, najisikia vibaya nilivyokutendea zamani, nilivyokusingizia, najisikia vibaya sana. Akamwambia nishayasahau wewe shangazi, ingia ndani, nishakusamehe. Basi wakasameana na sherehe ikaendelea vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo katika maisha tunaaswa tuwasamehe, sio kwa faida ya wao bali kwa faida yetu. Katika familia ugomvi unatokea mara hiki mara hiki. Kuna mambo mengi kwenye familia zetu, lakini tutangulize huruma. Familia zetu hazijakamilika, kuna mambo mengi. Huyu anafanya ya kwake anayoyajua yeye, yule anafanya yale anayojua yeye, lakini mwisho wa siku wengine wanataka kujenga, wengine wanabomoa. Ndio hali ya maisha yetu, lakini tusichoke kuziombea familia zetu. Katika Injili ya leo, Yesu Kristu amewatuma mitume na agizo la kutangaza habari njema ya kwamba ufalme wa Mungu umefika, kupoza wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kurudisha afya njema, na kwamba wafanye hayo bure kwa sababu wamepata bure. Wafanye hiyo kazi ya Mungu kwa sababu ni kazi ya Mungu, wameipata bure. Mara nyingi tukifanikiwa tunasema ni mimi hapa nikafanya, lakini tunasahau kwamba nyuma ni Mungu aliyetubariki. Tunapasa kutoa bure. Na amewaambia kwamba waende mahali popote watakapopokelewa, na sehemu ambapo wasipopokelewa wasing'ang'anie hapo. Mara nyingi jambo fulani limegoma, mlango umefungwa, tunaangalia tu kwenye mlango, tunasahau kwamba pembeni dirisha limefunguka, tunaweza tukatoka. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kusoma mwongozo wa Mungu anavyotuelekeza. Vinginevyo tukiwa wagumu, tutabaki tunaangalia tu mlango uliofungwa, tukakosa neema na baraka zingine. Tuwe wazi na tuache Mungu atuongoze. Mfano wa mwisho ni pale ambapo mara kwa mara mapadri tunatuma sehemu mbalimbali. Sasa ndugu zangu walikuwa kwenye uongozi, basi muda fulani kukawa ni kugawana majukumu, nani ataenda sehemu fulani. Hiyo sehemu alikuwa waipendi sana. Kwa hiyo hapakuwa na mjadala, oh fulani Padre Bernard, wewe utaenda sehemu fulani. Hapakuwa na cha kusema chochote, akasema sawa, wote mmegoma, basi nikakubali. Lakini kumbe ikawa ni neema na baraka kubwa sana. Kwa hiyo tuache Mungu atende kazi katika maisha yetu, hata ndani ya yale mabaya tuone kwamba kuna nguvu na mkono wa Mungu unaotuongoza. Tumsifu Yesu Kristo.